Songea ile sasa furaha. Ni jukumu langu kupokea ile furaha. Anasema katika Wafilipi 4:4 ya kwamba furahini tena furahini katika Bwana. Haleluya.
Amen.
Maana amemultiply furaha kila mahali. Amemultiply amani kila mahali. Verse 4 anasema, for you have broken the yoke of his burden and the staff of his shoulder, the rod of his oppressor, and is in the day of Midian. Ya kwamba amevunjilia mbali ile nira ya mtesi, ile nira ya mzigo, ile nira ya minyororo. Ameweza kuifanya nini? Ameweza kuivunja vunja na kuiharibu. Najua katika enzi ama katika mashambani ambapo tunatoka, unajua tukiwa hapa Nairobi hatuwezi jua background zetu. Hatuwezi wengine hatuwezi jua. Lakini katika maeneo ambayo tunatoka kule mashambani, watu wamefungwa. Na hata katika huu mji bado watu wamefungwa na nira fulani, nira za nguvu za kimapepo, nguvu za Illuminati, nguvu za devil worshiping. Bado watu wamefungwa nazo. Lakini maandiko yanasema ya kwamba amekuja na kuvunjilia mbali hizo nira. Amekuja na kuzikatakata hizo nira. Hazina uwezo na nguvu. Ikiwa tu mtu atasimama na kuembrace ile light na kushika ile light na kuikatalia na kusema niko hapa, ewe light, ingia katika moyo wangu, ile nira na laana zitaweza vunjika mara moja, kwa sababu Mungu ametangaza hivi. Na mambo haya nimeyaona yakifanyika katika mji ambayo tunaishi. Watu bado wameishi chini ya nira ya muovu shetani. Watu bado wameishi chini ya nira ya kuabudu sanamu na miungu. Watu bado wameishi chini ya mateka ya usharati na ukahaba. Watu bado wameishi chini ya ufisadi na uongo mwingi sana. Watu bado wameishi katika hali ya ulevi, na ilhali tayari kumepeanwa suluhu ya mambo haya. Na ndio kwa sababu ni tamanio na ombi langu ya kwamba Mungu atazidi kutupatia nguvu na uweza kuona ya kwamba tunafikia watu jinsi iwezavyo na kuambia mambo haya na waweze kumgeukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu ataweza kutupatia nguvu na hata kurudi kule mashambani kwetu na kuambia kwamba Yesu ni Bwana na Yesu anaokoa. Yesu anaweza vunja nira ya laana. Yesu anaweza vunja nira ya mapepo. Yesu anaweza vunja nira ya umaskini. Yesu anaweza vunja nira yoyote ya kila aina na uwe huru. Maana kuna watu wametembea chini ya uvuli wa nira za kimapepo na uganga na laana za ukoo, na wanahitaji tu nani? Wanahitaji tu Bwana wetu Yesu Kristo aliyetundikwa pale msalabani, akakufa, akafuka siku ya tatu, akapaa mbinguni, akatuachia msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema ya kwamba ameweza kuvinjilia mbali ile nira. Unajua Yesu akiwa ndani yetu, sasa hatuko tena chini ya nira yeyote. Hatuko chini ya minyororo yeyote. Sasa Yesu yuko ndani yetu, amevunja ile nira. Wakati anaingia ndani mwako, anavunja kila madhabahu. Wakati anaingia ndani mwako, hata ikiwa umechanjwa na miti ya aina gani, kutoka labda Kitui, kutoka labda wapi, kutoka labda Mombasa, kutoka labda Uganda, Nigeria, anapokanyaga ndani ya maisha yako, ni lazima kuonekane mabadiliko. Haleluya.
Amen.
Maana mimi huyu nayeongea niko na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali ambapo tunatoka kuna mambo mengi ambayo hayampendezi Mungu. Maana watu bado wamefungwa na minyororo ya giza. Watu bado wanaamini katika uganga na uchawi. Hata mtu akigonjeka malaria lazima aende kwa mganga. Oh, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni lazima tufike mahali ambapo tutaambia watu ukweli ya kwamba kuna msaada kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna tumaini kwa Bwana Yesu Kristo. Haustahili kwenda kwa watu na waweze kukuchanganya na kukudanganya. No, imetosha, enough is enough. Lazima tukaweze kumgeukia Bwana wetu Yesu Kristo, maana pale ndiye kuna tumaini, na sio tumaini tu, bali tumaini la uzima ambalo linaleta utele katika maisha yetu. Anasema katika mstari wa 6, wacha niruke verse 5. Mstari wa 6 anasema hivi: Mstari wa 6 sasa mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii anaanza kusimulia majina yake. Anaanza kueleza watu huyu jamaa ni wa aina gani. Huyu jamaa ako na uwezo wa aina gani. Huyu jamaa ana nguvu za kiasi gani. Maana katika utangulizi pale alikuwa anasema tu kwa kijuujuu tu, lakini sasa anaingia deep na kuanza kuelezea. Na hii tu sasa sio story, bali sio mambo ya historia, bali ni mambo yanayofanyika hata sasa, mtu akiamini anafanyika katika maisha yake. Anasema katika mstari wa kwanza wa 6, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder. Ya kwamba utawala utaweza kuwa juu ya mabega yake. Yaani atatawala kila mahali. Kila mahali ambapo wanamkaribisha anakuwa mtawala. Kila mahali ambapo wanamkaribisha yeye anamiliki mahala pale. Kila mahali ambapo wanamkaribisha, ndoa yeyote ambaye labda haina amani, haina utulivu, haina umoja, ikamkaribisha, anakuwa mahala pale. Na maandiko yamesema ya kwamba yeye ni nuru, analeta nuru mahala pale. Mahala ambapo kuna giza, labda ni giza ya magonjwa, labda ni giza ya uchawi, labda ni giza ya yeyote isiyompendeza Mungu. Wakati tunamkaribisha anakuwa mtawala sasa, ana take charge, ana take control, anachukua room zote, anachukua mioyo zetu na anaanza kuzisafisha, anaanza kuzifanyia kazi ili zikaweze kumpendeza Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana pale mara ya kwanza hatukuwa tunampendeza Mungu, tulikuwa tumeishi katika hasira ya Mungu, tulikuwa tumemkasirisha Mungu, lakini wakati tunamkaribisha anamwambia Mungu ya kwamba hawa watu sasa ni watoto wako, hawa watu sasa watakuita Abba Father. Hawa watu sasa watakuwa ni marafiki zako, kila wakati wowote watainua sauti zao, hawatahitaji sasa kwenda kwa makuhani ndio makuhani walete shida zao mbele zako, bali sasa watasimama na kupasa sauti zao na utaweza sikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo amethibitisha lile. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mahala popote anaingia anakuwa mtawala. Jamii yeyote ile ambayo watu wanajua hii ni jamii imetawaliwa na uchawi na uganga, Kristo akikaribishwa pale anakuwa mtawala. Nuru sasa inakuja, amani sasa inakuwa. Nchi ile ambayo sawa kila siku kuamka na kuinuka ni vita kila mara. Kwa mfano Somalia wakisema ya kwamba Yesu ni Bwana, mtaona amani pale. Haleluya.
Amen.
Nchi yoyote ambayo inapitia changamoto yoyote ikisema ya kwamba Yesu ni Bwana, kila changamoto inaweza tulia. Na ni kwa sababu tunastahili kuhubiri Injili pasina uoga, pasina kujali. Maana tunaye yule ambaye ni mtawala, tunaye yule ambaye ni mshindi. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Tunapozungumzia mtawala, mtawala ni mtu ambaye ana command maneno na inafanyika. Kwa mfano juzi jana nilikuwa naangalia mambo ya strike ya madaktari. Na kuna jamaa mmoja alikuwa anazungumza akisema ya kwamba rais anastahili kuongea kuhusu hii maneno na iishe. Kwa sababu gani alikuwa anasema hivyo? Alikuwa anasema hivyo akijua kwamba rais ndiye ako na mamlaka ya kuidhinisha kila kitu na kinakuwa vile mambo watu wanataka. Maana yeye mtawala ni mtu ako na authority. Na sasa tunaenda kiwango zaidi, tunaachana na mambo ya urais hapa duniani. Sasa huu ni utawala wa kibinguni. Wakati utawala wa kibinguni unakuja katika jamii yako, jamii yako inakuwa na amani. Nakumbuka hadithi moja, wana wa Israeli wakiwa na sanduku la agano, na hili sanduku la agano likaweza kataliwa na Daudi, na jamaa mmoja akapelekewa hili sanduku la agano aliyekuwa maskini, na ile sanduku la agano limebeba utukufu wa Mungu. Lilipofika kwa ule jamaa maskini, huyu jamaa kwa muda mchache sana akakuwa tajiri. Wacha nikwambie, wakati tunamkaribisha utawala wa kibinguni, wakati tunakaribisha Mungu mwenyewe, wakati tunakaribisha mfalme wa falme, tunapata utele katika maisha yetu.
Amen.
Watu ambao wametembea katika kukata tamaa wanapata tumaini. Watu ambao wametembea katika hali ya kuhuzunika wanapata nguvu. Watu ambao wametembea katika hali ya kutoona pale mwisho wanaona mwisho. Maana yeye ni nuru, amepeana nuru. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Anatangaza majina yake hapa akisema ya kwamba and the government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful Counselor.
Na jina lake litaitwa Mshauri wa Ajabu. Anapokuja ndani yetu, anatusaidia sisi tunaanza kuwa washauri wa ajabu. Wakati tunafika mambo yamekwama, watu wanashindwa watafanya nini. Tunapoingia pale na tunaleta ushauri na watu wanasema kweli tumepata suluhisho. Kwa sababu gani? Tumebeba mshauri wa ajabu. Wakati mambo yameenda mrama katika jamii na mtu ambaye amebeba mshauri wa ajabu akifika, akianza kuzungumza, mambo yanaanza kuwa sambamba, kwa sababu mshauri wa ajabu amefika. Na ndio kwa sababu acha nikwambie mpendwa, ndugu yangu na dada yangu, usijione wewe ni mtu wa kawaida. Umebeba mfalme wa wafalme.
Amen.
Umebeba mtu ambaye ni mkuu sana dunia mzima, ambaye akikohoa na dunia yote inatetemeka, ambaye akisema imekwisha na imekwisha. Halo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema ya kwamba yeye ni mshauri wa ajabu. Kuna ndoa nyingi zinahitaji ushauri. Kuna mataifa mengi yanahitaji ushauri. Kuna ofisi nyingi za kazini zinahitaji ushauri. Na naamini ya kwamba ushauri tu uliye na Bwana wetu Yesu Kristo ndiye ushauri final. Na huyo Bwana wetu Yesu Kristo ako ndani yetu. Kwa hiyo wakati wowote ule wanakuita upeane ushauri, usiogope. Ikiwa wewe hata unaenda kushauri watu ambao wanakuliko umri, usiogope. Jua ya kwamba sio wewe unayefanya hii kazi. Ikiwa hata wewe hujaoa na unaitwa kwenda kuleta ushauri kwa ndoa, usiogope. Sio wewe unayefanya hii kazi. Kuna yule anayefanya hii kazi ndani yako. Maandiko yanasema ya kwamba tunaweza fanya mambo yote kupitia yeye anayetutia nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaweza fanya mambo yote kupitia Kristo anayetutia nguvu. Sio kwa sababu tunaweza fanya mambo yote kwa sababu labda najuana na Uhuru, labda najuana na Ruto, labda najuana na mbunge wangu, labda najuana na wazazi wangu. Naweza kufanya mambo yote kwa sababu gani? Kristo ako ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Oh. Ninapomalizia, maana sitaki niwachoshe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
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 Anasema ya kwamba and his name will be called Wonderful Counselor, Mighty God. Ya kwamba jina lake lingine atakuwa Mungu mkuu. Hakuna nguvu ambazo zinazidi Mungu. Hakuna nguvu ambazo zinazidi Mungu. Tunaona katika kitabu cha Exodus wakati Musa anaenda kuwakomboa wana wa Israeli. Tunamjua Farao kama mfalme mgumu sana, mfalme ambaye ni kichwa ngumu, mfalme ambaye anaamini katika miungu, mfalme ambaye Musa akirusha nyoka, waganga wanarusha pia nyoka. Lakini tunaona nguvu za Mungu zinazidi ule jamaa mpaka anasarenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inamaanisha kwamba Kristo yuko na nguvu zaidi na hata zaidi. Akiingia ndani ya mlevi, mlevi sasa hata atamani pombe. Akiingia ndani ya mtu wa kuvuta sigara, huyo jamaa hata atamani kuvuta sigara. Akiingia katika maisha ya mganga, huyo mganga anakuwa mwinjilisti mkubwa sana. Ni kwa sababu unapokuwa na Yesu Kristo, jemeni, usiweze kujishusha chini juu ya kwamba uko na kitu cha dhamana. Na mtumishi wa Mungu nabii amesema ya kwamba kwetu sisi mtoto amepeanwa, mtoto kijana amepeanwa, na tumemweka katika mioyo zetu, na akiwa katika mioyo zetu tunaweza fanya lolote ambalo mioyo zetu zinahitaji, na yote ambayo tunafanya yataweza kufaulu, kwa sababu sio sisi tunafanya, ni yeye anayefanya ndani yetu. Oh, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio kwa sababu nikiwa na maono ya kufanya kitu, sistahili kuyumba yumba na kuwa na uoga. Nastahili kumwambia nataka kufanya ABCD, maana yeye akiwa ndani yangu naweza fanya yote ambaye nahitaji kuyafanya. Sistahili kukata tamaa, nastahili kumwambia nitie nguvu na niwezeshe, maana ni wewe tumaini langu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuanzisha biashara, nasema oh, kuna watu wengi wameanzisha biashara, biashara yangu itafaulu. No! Anzisha ukijua kwamba sio unafanya ile biashara, ni Kristo anafanya biashara ndani yako. Haleluya.
Amen.
Na ndio kwa sababu biashara za Wakristo sasa kuwa na ukora na ujanja, ni Kristo mwenyewe anafanya hiyo biashara. You are just a shop steward. Wewe ni mwangalizi tu.
Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, huyu ni mtu ambaye ni mkubwa sana, na maandiko inasema ya kwamba jina lake ni lingine ni Everlasting Father and Prince of Peace, ya kwamba ni baba wa umilele, yani ni Alpha na Omega, ni yeye mwanzo tena mwisho. Tunapoenda mwisho yuko pale, tunapoenda mbele yuko pale, tunapoenda kulia kushoto yuko kila mahali. Is the Alpha and Omega. Hapunguki na haishi. Yeye anaishi nyakati zote, hawezi kutupungukia. Na maandiko yanasema ya kwamba yeye ni mfalme wa amani. Wakati moyo wangu umeogopa, wakati moyo wangu hauna amani. Kuna watu wengi saizi wameogopa kwa sababu hawajui 2017 imebeba nini. Kuna watu wengi saizi wameogopa, hawajui mwezi wa 8 2017 baada ya uchaguzi nini itakuwa. Kuna watu wengi wameogopa, hawajui vile kujanyesha nini itaweza fanyika. Lakini wacha nikuambie, Kristo ndiye mfalme wa amani.
Amen.
Hatuwezi kuogopa hata njaa ikikuja.
Amen.
Hatuwezi kuogopa hata baada ya kura.
Amen.
Hatuwezi kuogopa hata jambo lolote likifanyika.
Amen.
Tunamwangalia yeye na atatupatia amani. Na wakati anatupatia amani, tunahubiria hao wengine kuhusu hiyo amani, na amani inaanza kutulia juu ya taifa letu.
Amen.
Na ndio kwa sababu siwezi ogopa hata 2017 ikikuja, maana najua kwamba imebeba mambo mazuri, maana najua kwamba imebeba mambo mema, maana huu mwaka tumeuombea na tunaenda kuuombea na mambo mazuri yanaenda kufanyika. Hatustahili kuogopa kamwe, kwa sababu Kristo yuko ndani yetu, kwa sababu mfalme wa wafalme, mfalme wa amani yuko ndani yetu.
Amen.
Oh, Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nataka nikaweze kumalizia pale. Ndio ya kwamba tunaweza enda na tuende na tuende, lakini nataka nikaweze kumalizia pale.
Amen.
Lakini jambo moja ambalo nataka nimalizie nalo ni ya kwamba mtoto tayari amepeana kwetu.
Amen.
Tunastahili kumlea katika mioyo zetu.
Mm. Amen.
Naamini kuna wakina dada hapa wanajua jinsi ya kulea watoto. Yaani mtoto anamfunika vizuri, mtoto yani akitetemeka tu hivi amefika. Nini afanyika na mtoto wangu? Ndivyo ilivyo jinsi huyu mtumishi wa Mungu anasema mtoto amepeana kwetu, tunastahili kumtunza vizuri.
Amen.
Tunastahili kusonga karibu na yeye.
Mm.
Tunastahili kumpatia lolote ambalo anahitaji. Na anatuhitaji sana. Jinsi mtoto mdogo anahitaji mama, ndivyo huyu mtoto ambaye tumepeana na Mungu anatuhitaji.
Amen.
Na ndio kwa sababu tunastahili kupotea kwake, tunastahili kusonga karibu na yeye. Amen.
Amen.
Nimemalizia pale, nataka nimkaribishe kiongozi wa ibada. Brother, yes, my brother. Karibu.